500,000, bili inakuja milioni 1, anaenda anauza shamba, anauza ng'ombe, anauza mali, anaingia kwa umaskini. Nikawaambia tutabadilisha. Leo tumepitisha sheria nne mpya. Ile NHIF ambayo ilikuwa ni lazima uwe na kazi ama uwe na pesa ama uwe na uwezo ndio uwe na bima ya afya, tumeondoa. Tumesema afya ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na ndio tumesema kila mwananchi ajisajili ama ajiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine wachia mimi na huyu junior governor wenu, tutapanga mambo ya afya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu hiyo watu walikuwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Watu sasa wako kwa SHA ni watu milioni 27, tunaelekea watu milioni 30 in the next 3 to 4 months, kwa sababu tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi, isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Health is a right for every citizen of the Republic of Kenya. That is what the Constitution of Kenya, Section 43 says. It is not the privilege of those who can afford or those who are wealthy or those who have jobs. It is a right for every citizen. Na ndio tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Mimi nataka nijue hapa wote, nyinyi mmejiandikisha ama mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, ala. Naona mko chonjo. Nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Nyinyi ndio hawa. Mmeshasoma tayari. Sasa mwambie huyo mwenzako mwenye hajajiandikisha, unatuangusha. Kwa sababu usipojiandikisha hatutakuwa na data. We need data ya kila mwananchi ndio tupange madaktari kiasi gani inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika. Na nimekubaliana na governors wote akiwemo governor wenu wa hapa Makueni Bwana Mutula Junior. Tumekubaliana na wao ya kwamba number one, mambo ya madawa. Sasa madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka kwa dispensary ama kwa health center. Hakuna tena ile madawa ilikuwa inakuja wote kwanza, inaenda mpaka kwa kila health center. Namba ya pili, tuko na mfumo sasa ya kupanga equipment. Ile pesa tumeweka kando ya watu wa Makueni ni karibu shilingi bilioni 3. Equipment worth 3 billion shillings will be made available to the people of Makueni County. MRI equipment, ultrasound equipment, laboratory equipment, digital x-ray equipment that will serve the people of this county without having to pay. Tutalipa kupitia mpango ya SHA so that we have enough equipment to provide the highest level of treatment for all the citizens of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba kila mwananchi ajisajili, ndio tuhakikishe ya kwamba we can serve all the citizens. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, usiuze ng'ombe wakati bili ya hospitali, usiuze shamba. Sasa serikali ya Kenya iko na mpango ya kulipia wewe gharama ya hospitali. Mumenielewa? Mimi naona kama hamjanielewa. Nirudie. Wacha niwaambie. Wewe kama ukikuwa mgonjwa, kichwa inakuuma, tumbo inakuuma, kuna malaria, kuna homa, sijui nini, unaenda kwa hospitali, si ndio? Ukifika kwa hospitali, na usijalishe ni hospitali gani, hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, uende hapo. Unaenda hapo unasema namba yangu ya SHA ndio hii. Utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu utoke hapo uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Wacha nirudie, mumesikia? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa na uko na SHA hapo kwa hospitali, kwa dispensary, ita polisi, mwambie ndio wao watu wa tapeli wanataka kunibia pesa. Mnanisikia? Na ukiambiwa nani alisema, museme rais wa Kenya ndiye alisema. Nyinyi mnanielewa? Because the Constitution of Kenya says and mandates the government of Kenya, which I lead, that every citizen must have access to the highest quality of health In the Republic of Kenya na asilipishwe. Tumekubaliana? Makueni hoye! Makueni hoye! Sasa mimi nawauliza, hii kazi tuendelee naye ama mnataka wale jamaa wa ukabila watuletee ukabila? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na barabara, tujenge soko, tujenge affordable housing, tuendelee na SHA, tuendelee na mambo ya soko, tuendelee na stima na maji tupange. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ati Makueni mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati mnasema tutam. Tutam ya nani? Mimi hata huyu ndugu yangu Mutula Junior anataka tutam. Si ndio? Apatiwe tutam. Na yangu mtanipatia ngapi? Makueni ati mnasema ngapi? Ati wote mnasema ngapi? Mnasema tutam. Ndio niendelee na hii kazi. Ninyoroshe.